Wa Galana Kulalu baina ya bodi ya unyunyuziaji maji na kampuni moja ya Israeli. Makadirio ya kampuni ya Green Arava yalifikia shilingi milioni 700 kukarabati, wakati serikali ikiamua kutumia shilingi milioni 38 tu.
Mradi wa Galana Kulalu ulisifiwa kuwa mojawapo ya mikakati ya kutimua baa la njaa nchini. Ujenzi wake kaunti za Tana River na Kilifi ukianza mwaka 2014 ukitarajiwa kukamilika baada ya miezi 18, lakini kukawa na tatizo.
There was issues concerning contract management between the contractor and the employer, which is NIB.
Kwa muda sasa mradi umetajwa kuwa uliofeli, mgogoro baina ya serikali na kampuni ya Green Arava kuhusu gharama ya ukarabati ukitokota.
Of course, the expectation of this project was that it ought to have been completed. So really we've taken so much time.
Bodi ya unyunyizaji ilitofautiana na kampuni ya Green Arava kuhusu milioni 700 za ukarabati baada ya mto Galana kubadili mkondo. Sasa bodi hiyo imetumia milioni 38 pekee. Nayo kampuni ya Green Arava inasubiri maafikiano baina ya Wizara ya Kilimo, Afisi ya Mwanasheria Mkuu, Wizara ya Fedha na kitengo cha utekelezwaji miradi cha Afisi ya Rais kuhusu mradi huo.
I want to assure Kenyans that indeed the issue of producing maize in this Galana farm is successful, because already we are doing the third crop.
It's separation now, so until the divorce comes, contractor is still here. But we are waiting for the solution. Once we get that divorce, then he will be out.
Kufikia sasa, bodi ya unyunyizaji maji inakadiria itavuna angalau magunia 30 ya mahindi kila ekari ya zile 1500 za shamba la Mwigo. Mbali na nafaka, mradi huo unanuia kukuza ekari 300 za pamba na zingine 80 za maharagwe.
We also want to find out how cotton that does under irrigation in this part of the land. In addition, we are also having a pilot also on pasture development.
Na makadirio ya sasa ni kuwa mradi huo umekamilika kwa asilimia 85. Mradi ukiwa umetumia shilingi bilioni 5.9 kufikia sasa, zingine 2.4 zikiwa bado hazijatumika. Mark Namaso.